Mbunge wa Kigoma Mjini Kilumbe Shabani Ng'enda, wakati akichangia mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2022-2023, ameiomba wizara kutazama upya nyimbo za hamasa zinazoimbwa jeshini wakati wa mazoezi kuwa ziwe za kuhamasisha uzalendo, kusifia waasisi wa taifa na kuachana na nyimbo ambazo anadai kuwa ukizisikia tu unajua mawazo yao yako kwenye ngono. Mimi ni Matias TZA, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Mheshimiwa, nimalizie hoja yangu kwa jambo dogo sana ambalo ningependa ndugu zangu na hasa kwenye jeshi walielewe vizuri. Kuna vijana hawa wanaoingia katika jeshi, iwe JKT iwe jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, wanachukua mazoezi, wanaimba nyimbo zao wakati wa mazoezi. Mimi ningeomba, maana kuna nyimbo zingine tumekuwa tukizisikia sasa hivi, ukisikia tu wimbo ule unawaambia mabinti zako ingieni ndani mkae. Mara sijui fulani wewe, nilikusubiri sana, nikalala mlango wazi. Kwani hakuna nyimbo za kizalendo? Mimi naomba sana turudishe nyimbo za kizalendo kwenye jeshi, nyimbo za kusifia waasisi wa taifa letu, nyimbo za kumsifia amiri jeshi mkuu, nyimbo za kumsifia mkuu wa majeshi kama Jenerali Mabeyo anavyofanya kazi vizuri, nyimbo za kulinda mipaka yetu. Tuachane na hii nyimbo ambayo ukiisikia tu unaona wao vijana mawazo yao yote yako kwenye ngono.
Haya, asante sana mheshimiwa, muda wako umeisha. Asante.
Asante sana, nashukuru sana.
Waheshimiwa Bunge, sina uhakika sana na mazoezi ya Mheshimiwa Kilumbe kama huwa anafanya, lakini sisi tunaofanya mazoezi nadhani nyimbo zote ni muhimu kulingana na jambo lenyewe linalokuwa linafanyika wakati huo, kwa sababu nyimbo zingine zinakufanya ushindwe kupanda mlima, kwa hiyo inakuwa mtihani kidogo. Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, hili la nyimbo za kizalendo majeshini tunaimarisha hilo sana, zinaimbwa nyingi, ila nyingine akiziona ni za hamasa tu. Na tunashukuru Mheshimiwa Spika umetusaidia kwamba kuna mazingira fulani fulani ili waweze kufanya mazoezi hayo kwa ufanisi, wanahitaji nyimbo zinazogusa hisia kama hizo ambazo Mheshimiwa Ng'enda alitaka kama vile kuzinyanyapaa. Mheshimiwa.